Hili limejikita katika eneo muhimu sana katika maendeleo ya bara la Afrika. Ili kukuza na kuendeleza diplomasia ya kiutamaduni na kiuchumi, ningependa kuona kongamano hili likizingatia zaidi fursa zifuatazo. Kwanza ni mapinduzi ya nne ya viwanda, the fourth industrial revolution, yanayoendeshwa kidijitali. Kongamano hili lijielekeze katika kupanga mikakati itakayohakikisha Kiswahili na lugha nyingine za asili zinapata fursa katika uchumi wa kidijiti, na hii itawezesha wananchi wetu kushiriki kikamilifu katika huu uchumi wa kidijiti. Na pili ni kupitishwa kwa Kiswahili kuwa lugha rasmi katika Umoja wa Afrika AU na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Uamuzi huu umepanua wigo wa matumizi ya Kiswahili na kuleta fursa mbalimbali za kiuchumi na kiutamaduni. Kongamano hili linabeba jukumu kubwa la kuibua fursa zaidi na kuendeleza historia ndefu ya Kiswahili katika kujenga uhusiano kati ya watu wa tamaduni, lugha na misingi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Tatu, lugha za asili za Afrika kikiwemo Kiswahili zimebainika kuwa si njia tu za mawasiliano bali pia kichocheo cha fikra na maarifa mapya na hazina ya sayansi asilia. Ninalitaka kongamano hili liangalie namna ambavyo Kiswahili pamoja na lugha nyingine za asili za Afrika zitakavyotumika kuendeleza teknolojia za asili, kuchochea uvumbuzi, uwekezaji na kukua kwa diplomasia. Nne, ongezeko la idadi ya vijana na kukua kwa miji kumeleta changamoto ya ajira inayowafanya vijana kutafuta namna ya kukabiliana nayo. Kongamano hili naliomba lisaidie kuonesha fursa zilizopo katika matumizi ya lugha za asili ili kuwafanya vijana kujipatia stadi na maarifa mbalimbali ili kujiandaa na mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kiteknolojia ndani na nje ya bara la Afrika. Tanzania imeweka kipaumbele katika kukuza lugha ya Kiswahili ambapo inalenga kuifanya lugha hii iendelee kuleta umoja, amani na kuvumiliana katika bara zima la Afrika. Na kishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuendelea kushirikiana na vyuo na taasisi za nje katika kukikuza Kiswahili na kuendeleza diplomasia ya kiutamaduni.